As you can see ni siku yangu nzuri, and yes, I'm happy.
Okay. Ni vitu gani unaviangalia kabla ya kupokea au kuwakubalia kampuni kufanya nao biashara au kuwa balozi wa kampuni fulani?
Kwanza product zao kama si nzuri siwezi nikafanya kwa sababu siwezi kuwadanganya wananchi. Umenielewa? Nimezitumia, nimeziona ni nzuri na ndio maana nimeamua kujiunga nao.
Okay.
Yeah.
Na nini unawaambia wasichana au mastaa ambao wanajichubua, kwa sababu ni wengi tunaona na kuna list huwaga zinatajwa na nini, kuna wanawake wavulana pia wanachubua. Ni kitu gani ambacho unawaambia?
Waache kujichubua ngozi sasa hivi sio kitu ambacho ni kizuri. Kama Mungu amekuumba na ngozi yako baki nayo hiyo hiyo, isipokuwa unatakiwa tu upate mafuta ambayo ni mazuri, yataweka ngozi yako katika hali nzuri, katika muonekano mzuri, na which is unaongelea product za Max Pro, yeah. Ni product ambazo zinaweza zikafanya kila kitu kizuri kikawa katika ngozi yako.
Okay, ni kitu gani ambacho kinamvutia labda shemeji Rayvanny sisi umeanza kutumia hizi bidhaa?
Vitu vingi, ngozi yangu inamvutia sana. As you can see hata nyimbo zake nyingi lazima ataje, sidhani kama yeah, hivyo.
Okay, rangi kama yako.
Yeah.
Okay, sawa. Na ni moja tu ambayo anatumia hizi bidhaa.
Yes, of course.
Okay. Moja kitu ambacho nimekuwa nikiona pia ni kuhusiana na zile mume na mke kuchana na vitu kama hivyo. Kuna process labda za ndoa, Rayvanny kuolewa na Rayvanny kuolewa.
Zipo.
Okay.
Zipo.
Okay.
Sawa.
Mbona kama zipo, yani kama zipo kwa zipo.
Wewe ndio umesema zipo, ila mimi nimesema zipo guys.
Sahihi.
Ni muda gani?
Hiyo sasa ni ya familia zaidi. Ila wewe jua tu kwamba zipo.
Sahihi. By the way, you look good in Blue Bahari, umependeza sana.
Thank you. As you can see me, fashion ndo vitu vyangu.
Sahihi. Na pia hongera kwa kupata madili kila kukicha unazidi kupata na maokoto yanaongezeka.
Asante.
Sahihi kabisa. Pengine kazi yako pia supportive ya shemeji yetu Rayvanny inakufanya uzidi kupata hizi kazi ambazo zinaongeza mali na maokoto katika maisha yako.
Yeah, yes, ndo amenitambulisha huko. Of course.
Sahihi kabisa. Na tunaona support sana zile show zake ambazo anafanya nikasema Fahyma, labda nikuulize hii. Unahisi kuna msanii yote anamshinda labda Rayvanny kwenye kuwa creativity kutengeneza stage before performance?
No. Yeye ni, mimi namuita ni the king. Yeah. Kwa sababu anaumiza sana kichwa mpaka kupata anachokitaka. So yeah.
Unatumiaga muda mwingi sana kumliwaza endapo ambapo anapata hasara kama zile milioni 70 ambazo alizipoteza kwenye ile show ambayo alifanya Mbeya.
Ndiyo. Mimi kama mwanamke wake ikitokea tatizo lazima niwe karibu naye.
Huwa unamwambia nini?
Huwa nakuwa kwenye moment gani?
Sasa hiyo ni issue ya ndani. Yeah.
Lakini unamwonelea pia huruma. D, sasa D.
Mungu mwenyewe ndo anajua.
Fahyma, moja ya couple ambayo inaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu wewe na Rayvanny. Unaweza kuniambia sasa hivi Fahyma ana stress na mapenzi?
Sijawahi kuwa nazo.
Fahyma sio mtu ambaye anakumbuka sana mambo yaliyopita. Ukitaka kukumbuka kitu kimoja ambacho kilikuumiza sana kwa mapenzi, unakumbuka kitu
Sijawahi kuumizwa.
vipi wakati ule unapata story kuhusiana na Paula, ilikuwaje?
Haijawahi kutokea hiyo.
Majibishano yale ya Instagram kati yako na Paula,
Sidhani. Hivi nyinyi mshawahi kuona mimi najibizana na mtu? Sidhani. Hamna kitu.
wakati ule Paula anaandika Insta stories ambazo ziko frequently na Rayvanny alikuwa akijibu pale. Wewe ulikuwa katika moment gani?
Sikumbuki. Labda kama nilikuwa siko Instagram lakini sikumbuki chochote.
Okay, sawa, naomba nikumbushie kitu moja, kitu ambacho Juma Lokole aliwahi kuapa ni kwamba ikitokea Rayvanny akamuoa Fahyma basi afukuzwe kazi. Kuna chochote ambacho unamprove mtu kama huyo ambaye anazungumza maneno kama haya?
Yeye mwenyewe anajua mimi na Ray tukoje. Ukiacha tu kuja kuongea kwa mtandaoni, he knows everything. Kwa hiyo mwisho wa siku kama anaongea yeye kwa ajili ya manufaa yake, siwezi kumkataza.
Okay.
Kuna picha ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii wakati ule unaenda kwao kule Mbeya, nafikiri ulikuwa ni msibani. Ulionekana kana kwamba ulikuwa ni mjamzito. Iliishia wapi?
Na sikuwa mjamzito, nilivaa kipochi. Kipochi niliweka mbele, kilikuwa na hela, so nikajifunika, so it's not.
Tuna mpango gani wa kuongeza mtoto wa pili tena?
Nikiwa tayari mtajua.
Hauko tayari kwa sasa?
Nikiwa tayari mtajua.
Ni baada ya ndoa au kabla ya ndoa?
Hiyo sasa ni sisi wenyewe ndani, sisi kuzungumza.
Pengine utaenda kuwashauri wifi zako kwa baadhi ya washikaji zake Rayvanny, maana wale wanaenda kama wifi zako kama sasa hivi kina Hamisa Harmonize, labda kina Aunty Ezekiel, labda washauri kwa matumizi ya bidhaa kama hizi.
Kwa ambaye ananifuatilia mimi ataona mwenyewe kama sasa atachagua kwamba afanye au asifanye, ila I believe Watafuata.
Sawa. Tajie A-list ya wasanii wenzako wa kike ambao unaona hao unaendana nao labda kwenye ngozi au unahisi of course hawa pia wana ngozi nzuri pia kama mimi.
Nandy,
Okay.
Nandy, Hamisa, nadhani ni hao.
Tu nchi nzima.
Kwa sababu ndio nakutana nao mara nyingi, nakutana nao naona.
Okay, sawa.
Kati
Kuna kipindi nilikuona ulikuwa unaelekea airport, nakumbuka wewe na mume wako ulikuwa unamsindikiza nadhani. Akakupa kibunda fulani hivi na dola, ulikuwa unazihesabu kwenye ndinga na nini, ukaandika maneno fulani hivi, wanaume zenu wanawapa kweli hiki. Kuna baadhi ya comment nilikuwa naziona mtandaoni anasema kama Fahyma kama anajaribu kuwadurishia wanawake wenzake na kuwatambia na nini, akasema kama so kitu kizuri. Kwako wewe maoni kama yale ulikuwa unayaona, ulikuwa unachukulia na situation gani, na wakati unapost pia ulikuwa unamaanisha nini hasa?
Hapana, I was happy and kila mtu, we hata wewe mtu wako akifanya kitu hauwezi kupost, hauwezi kuwa na furaha.
Post.
So mwenye wivu pembeni utatuona kama huyu jamaa naye huyu sasa amezidi sijui. No, no, no. Hiyo ni kila mtu jamani. Kama unapendwa vizuri, unapewa vitu vizuri, kwa nini usiwe na furaha na kuwaonyesha wengine kwamba yes, na mimi kati ya waliomo na mimi nimo. Kwa hakuna kitu kibaya.
Mm.
nikurudisha hapo nyuma kidogo, umemtaja Hamisa, umemtaja Nandy, wote ni wadada ambao wanaonekana wazuri. Kwako wewe nani ambaye unapenda ngozi yake?
Wote wawili napenda ngozi yao kwa sababu wote wawili ngozi zao zinafanana, they are same.
Kitu gani ambacho unakimisi kwao?
Kwao hao.
Yaani kuhusiana na product ambazo ulishawahi kuuliza, labda unawish kutumia product ambazo wanatumia wao?
No, hiyo siwezi sasa kuzungumza sana, ni nani iko out of na.
Sasa mimi naomba nimalizie na hili hapa. It's been a 6 months tangu hiki kitu kimetokea na sikusikia neno lolote kutoka kwako. Sidhani kama ulifanya interview na kuuliza hili swali kuhusiana na kile ambacho Kalisa
Kitu gani? Kitu gani?
Mbona mic haionekani?
nadhani alikiposti kwenye Instagram, na aliposti pia nadhani kwenye caption akasema nenda kafute kitu ambacho umeniambia kwenye jina, vitu kama hivyo, na kwa haraka haraka akasema kwa hicho kitu nenda ukakifuta. What really happened between you and Kalisa?
Siwezi hata kuzungumza hiyo swala. Hebu tuende swali lingine.